Mtazamaji wa Global TV Online, karibu tena katika mahojiano hayo maalum kabisa. Hapa niko na wageni wangu ambao wamekuja na simulizi ambayo kikweli kabisa inasikitisha sana. Ni habari ambayo inatia majonzi na inaacha maswali mengi sana. Na ni kwamba wamepotelewa na ndugu yao. Hapa dadangu hapa ambaye yuko hapa pembeni yangu hapa amepotelewa na mume wake ambaye leo hii ana siku kadhaa hajulikani mahali alipo na mazingira aliyoondoka, baadaye atatueleza ilikuwaje, lakini kifupi ni kwamba amepotelewa na mumewe katika mazingira ambayo ni ya kutatanisha na mpaka sasa haieleweki. Lakini anayefuata hapa ni dada wa mhusika, yani ni dada wa damu na kijana aliyepotea ambaye leo hii ana siku kadhaa bado hajaonekana. Basi nitazungumza nao hapa, tutajua kwamba ilikuwaje na wao wanajua nini kuhusiana na toka kwa ndugu yao, lakini kwa kifupi ni hivyo. Dada, habari ya saizi?
Salama.
Unaitwa nani?
Subira Mohamed.
Dada hapo, habari ya saizi?
Nzuri kaka.
Poleni sana.
Nashukuru.
Nani jina lako?
Beatrice Clemens.
Naam, hebu sasa nafikiri uweze kutueleza kwamba mumeo kwanza, wewe unaishi wapi na mnaishi wapi?
Tunaishi Yombo Buza.
Mumeo aliondoka nyumbani lini? Nani alipotea lini na alipoteaje?
Ilikuwa siku ya Alhamisi asubuhi, alipigiwa simu, maana yeye anahusika na mambo ya udalali, kwamba kuna mtu anataka gari, sijajua alikuongea na nani. Akaambia sawa, nitakuja, ngoja ninywe chai. Akamaliza pale akaniambia kafuate vitafunio faster niondoke. Nikamwambia haya. Nikaenda hadi juu kufuata vitafunio, nimerudi nikamkuta anaenda kuoga. Nikamuuliza vipi? Akaniambia nimepigiwa simu ya haraka sana, nimeambiwa nichukue pikipiki wataenda kunilipia kwa huko nauli. Nikamwambia sawa, akaondoka. Alivyo, yani kabla mimi hajaondoka, mimi niliondoka zangu dukani, nikarudi sikumkuta. Mida saa 4 hivi, saa 5 kasoro hivi nikamtafuta. Simu yake ikaita kupokelewa.
Wakati anapigiwa simu ya kuondoka nyumbani ilikuwa ni saa ngapi?
Ilikuwa mida saa 3
Asubuhi.
Sasa mida hiyo saa 5 nilipomtafuta simu yake ikawa inaita ipokelewe. Nikasema labda yuko busy, maana huwaga inatokea hivyo akiwa free ananitafuta. Haikupokelewa, mimi nikaachana naye, nikakaa hadi mida saa 12 nikamtafuta, simu hivyo hivyo ikawa inaita ipokelewe. Hadi mida saa 2 kuna rafiki yake akanipigia simu. Akaniuliza vipi Shem, nikamwambia safi. Mmeo umeongea naye? Nikamwambia ninamtafuta muda mrefu, simu inaita haipokelewi. Akasema mimi mwenyewe sijazoea siku ipite bila kumuona, sijamuona. Sasa itabidi nichunguze chunguze kwa sababu sio kawaida yake. Nikamwambia sawa. Yeye akachunguza kwa marafiki zake wengine wengine huko, ikasemekana kwamba kweli yule mtu alienda pale asubuhi ofisini, na alipofika ofisini kuna gari Noah sijui ilipaki pembeni, watu wakashuka wakaenda pale wakaongea nao, wakamchukua wakaingia kwenye gari wakaondoka. Sasa ndo tangia siku ya kuondoka ndo simu inaita, yani siku 4 mfululizo simu inaita ipokelewi, simu inaita ipokelewi. Baada ya siku ya 5 ndo simu ikazimwa. Ndo haipatikani mpaka leo. Tukaenda vituo vyote vya polisi kutoa taarifa, wanasema hawana taarifa na huyo mtu. Basi tabidi tukafungue faili pale Chang'ombe la kwamba akapotea.
Okay.
Tumeona ushirikiano bado unakuwa mdogo, ndio maana tukaamua kuja huku.
Una magani umeishi na mmeo?
Yaani kama miaka 8 hivi.
Miaka 8. Mna watoto?
Tunaye mtoto mmoja.
Okay. Unafikiri kuna labda mmeo kabla ya siku yenyewe la siku ya kupotea aliwahi labda kulikuwa na mazingira ya ugomvi pale mtaani ama kushawahi kuwa na tofauti ama hapa ulishuhudia ugomvi wa aina yoyote huko siku za nyuma?
Hapana. Anaga tabia ya ugomvi kabisa. Sijawahi kuona, yani tangia nimeanza kukaa naye. Sijawahi kuona wala kusikia habari kama kagombana na mtu au hivi, hapana.
Unahisi kitu gani labda pengine kimeweza kimefanyika? Labda wewe unafikiri ni nini?
Yaani hapa mimi ndo sielewi, labda sijui uko labda amezungukana kwenye mambo ya udalali, yani mimi nipo tu, yani sielewi chochote mpaka dakika hii. Yaani sielewi ilikuwaje mpaka inatokea hivi.
Ulipokea taarifa hizi za kupotea kwa mdogo wako ni siku ngapi baada ya tukio kutokea?
Mimi mume wangu alipokea simu usiku. Huyu hapa ndo kampigia huyu wifi yangu, kampigia mume wangu. Kwa sababu kwanza wanajua nina matatizo na pressure, nasumbuliwa sana na huu mwili. Hakuweza kuniambia chochote kinachoendelea. Asubuhi usiku huo huo nikaingiwa wasiwasi. Kwa nini huyu apige simu? Mume wangu hakutaka kuniweka wazi, akaniambia mwanae ambaye ni mjomba wake mtoto wa huyu anataka ampeleke sehemu wanaoendaga kubembea. Huwa ana tabia kumchukua na kumpeleka. Lakini alikuwa ananifanyia hivyo iwe ananizugisha ili nisielewe chochote.
Roho bado ikaendelea kuuma, nikasema hapana, embu kwanza nijue. Mwishoni hawakuniambia kabisa, ni mama mkwe wa mdogo wangu mimi alonifuata kuacha huyu alopotea, ndo alokuja nyumbani. Ananigonga mlango haraka, nasema ni nani? Natoka nje nakutana na huyo mama. Anaanza kunipa taarifa za pole. Nikamuuliza pole ya nini? Manake sijui chochote. Akaniambia na maana una taarifa za mdogo wako kupotea mpaka dakika hii. Kiukweli nilishtuka sana. Nilishtuka kwa sababu ndo niseme nikiwa na matatizo ndo anayeshirikiana na mimi. Niliumia. Toka hapo tukainuka na huyo mama kwanza, tukaanza kwenda vituoni. Baada ya kuona taarifa hatupati kamili, nikampigia wifi yangu ambaye ni mkewe. Nikamwambia naomba tuonane hapa, tukaonana, tukafuatilia pale Temeke mwisho. Tulivyopafuatilia hatukupata chochote, tukaambiwa tu huyu mtu toka alivyoondoka hajaonekana tena mpaka dakika hii, na sisi hatuna taarifa yoyote. Nikasema hapo awali kulikuwa labda kuna tatizo mpaka likatokea leo hii, wakaniambia hakuna tatizo hilo. Kwa hiyo mimi siwezi kujua kulikuwa na tatizo gani jingine mpaka ikapokea tatizo hilo. Kwa kweli naombeni msaada wenu kwa sababu nimehangaika. Ile Alhamisi tulioambiwa tulilala kwa sababu ni usiku. Jumatatu asubuhi tukadamka tukaenda polisi, ambayo ndio Ijumaa. Tukaelezea matatizo yetu, polisi wakatuambia nendeni vituo, zungukeni bado vituo. Tukagawana, tuko familia. Wengine wakaenda Oysterbay, wengine yani vituo vyote unavyovijua vikubwa watu tuligawana tukaenda. Taarifa hamna. Tulirudi pale Chang'ombe, wakatuzungusha, wakatuambia kaeni masaa 12. Yakiisha mrudi tena ndio mtoe taarifa. Baada hapo itakuwa ni masaa 24. Tukarudi baada ya masaa 24, wakaturudisha tena. Ni Jumamosi, wakaturudisha tena. Wakatuambia nendeni kakaeni mpaka ikifika jioni mje tena. Jioni kweli ilifika, tukaenda, tukarudishwa tena. Jumapili siku ya ibada, nikamwambia Mungu mimi nakukabidhi haya kwa sababu sijui ndugu yangu ana nini na huko aliko sijui anafanya nini. Nikaenda ibada. Kabla sijaenda saa 9 nilipiga simu, bado ilikuwa inaita. Saa 11 niliwasha simu, nikakuta tena haiti. Nikamwambia Mungu hapatikani kabisa. Nikamwambia Mungu nimekukabidhi wewe. Nikaenda kwenye ibada nikamaliza, tukarudi. Tulivyorudi tukakutana mimi na wifi yangu ambaye ni mkewe na mume wangu. Tukaingia pale polisi usalama. Ndo walipoanza kutupa ushirikiano wa kutoa hii karatasi, lakini wametuzungusha kana kwamba hata kama huyu mtu angekuwa kwenye mikono ya wanyang'anyi ingepatikana. Mpaka simu siku 4 zinakata kana kwamba ingejulikana yuko wapi. Hatukupata chochote mpaka dakika hii tulivyoenda. Tukaona ya nini yote, ngoja tutafute stesheni zozote au media zozote zitusaidie. Mpaka dakika hii tuna mwelekeo kabisa.
Jana tulilala njaa, usiku ulikuwa wa taabu, pamoja na mateso yote, asubuhi ilifika tukashukuru Mungu. Jana tulilala njaa, usiku ulikuwa wa taabu nyingi, pamoja na mateso yote, asubuhi ilifika tukashukuru Mungu. Umetushika mkono Mungu, umetupigania Mungu, pamoja na yale magumu yote tulikuwa washindi. Hatuna mashaka na kesho, sina mashaka na niendako. Aliyenivusha jana kanifikisha leo, atanifikisha kesho. Mnadi niko na Mungu, mnadi niko na Mungu, safari yangu niko na Mungu, nitafika salama. Ninajua nilipo, nakumbuka nilikotoka, kule ninakokwenda ni Mungu mwenyewe atanifikisha.
Ni mara ya kwanza kupotelewa na mtu mzima katika mazingira kama hayo, si ndio?
Ndio, hatujawahi, ni huyo ndio.
Na pengine labda ukiondoa yeye mwenyewe, labda familia yenu sasa, pengine mmekuwa na ugomvi familia na familia. Unajua yule ni mtoto katika familia yenu. Pengine mmekuwa na utofauti wa kifamilia kwa familia yenu huko au katika ukoo wenu, pengine inaweza kuwa ni kisasi.
Hapana, hatujawahi. Makuzi yangu mpaka hapa nilipofika sijawahi, na wala hatujawahi kusikia. Mpaka hizi taarifa tumeogopa kuzifikisha kwa wazazi.
Hivi ninavyoongea hapa mamangu mzazi hajui kama mwanae amepotea, kwa sababu tulijua ni jambo jepesi, anaweza akapatikana siku yoyote, lakini mpaka dakika hii tumeshindwa na taarifa hana, inabidi tumfikishie mpaka tumeamua kuingia media, lazima itatembea.
Wazazi wako wapi sasa?
Mamangu mzazi yuko Moshi na baba. Ndio.
Moshi. Na yeye ni mtoto ngapi kuzaliwa?
Yeye ni mtoto wa mwisho katika familia yetu. Wa kwanza ni kaka yetu mkubwa, wa pili ni mimi, watatu walionifuata ni mapacha, wa nne ndio yeye ambaye mkewe huyu hapa. Ndio.
Kwa hiyo familia wote hawajui. Yaani maana wewe pekee ndio unayejua.
Hapana. Kwa hapa mjini wote tunajua, wengine tuliwafahamisha baada ya kuona tumehangaika tumeshindwa, ikabidi tuwafahamishe. Ndio.
Ila wazazi tu pekee ndio hawajui mpaka sasa hivi.
Baba yetu, baba mzazi anajua. Mama yetu tumeshindwa kwa sababu ni ana pressure. Tena pressure yake ni mbaya. Tunaona kama tukimshtukiza tunaweza tukamuua. Tukawa tumepoteza watu wawili pasipo kujua yuko wapi ndugu yetu. Ndio.
Na kwa hapa dada sasa, baada ya kupotelewa na mume wako katika mazingira hayo, umewajulisha pengine ndugu zako wewe mwenyewe, umewajulisha kwamba jamani huyu mume wangu yuko amepotea katika mazingira haya?
Ndio wanajua. Wanajua nao pia wananisaidia kutafuta huko vituo vituo huko vingine. Maana mimi babangu anakaa Tegeta na mamangu mdogo, wote wanaishi huko huko.
Watu ambao wanafanya kazi pamoja na mumeo unafahamu ni wangapi?
Yaani mimi siwafahamu kusema ukweli. Ninayemjua ni mmoja tu ambaye tunakaa naye jirani, na alinitambulisha kwamba yule rafiki yangu tunakaa nao kule kule Temeke, wanafanya kazi Temeke kule kule. Sawa, huwaga ndo naendaga pale namsalimia nikipita, maana tunakaa jirani. Huyo ndo ninayemjua karibu.
Yeye sasa anatoa ushirikiano gani kwa kupotea kwa mfanyakazi mwenzake ambaye pia rafiki yake?
Naye ananisaidia hivyo kutafuta, kwa sababu hiyo siku ambayo inasemekana siku aliyopotea yeye hakuwepo. Alikuwa ametoka. Hajakuwepo maeneo ya kazini na wala hajakuwepo nyumbani kwake, alikuwa ametoka yeye.
Lakini pale kazini ulifika kufuatilia kwamba jamani huyu mtu leo amefika hapa, alipigiwa simu kuja hapa kazini kafika hapa, ulienda pale kufuatilia?
Ndio tulienda.
Na mkaambiwaje kama ilikuwaje?
Ndio tumeambiwa kama hivyo kwamba huyu mtu kweli alifika hapa na kuna watu walishuka hapa kwenye gari wakaongea naye akapanda akaondoka.
Sasa kwa mujibu wa maelezo yao wale watu ambao walishuka kwenye gari walishakuona hata siku nyingine yote ile pengine, kwa sababu unajua wao kama mtu amefika pale kazini afika pale gari no, alafu wakaanza na akaanza kwenye gari, si rahisi sana mtu ambaye hawajawahi kufika pale alafu wakamuita alafu akaenda akapanda kaondoka. Pengine ulipouliza kwamba watu hao ambao walimuita siku ile mume wangu mshakuona siku nyingine kabla, mshafanya nao kazi, maswali yao pengine uliwauliza?
Na hapana, sikukumbuka kuwauliza hivyo.
Okay. Kwa hiyo mmepewa RB namba kule polisi sio? Okay, ambayo iko wapi? Tuipate, tuione, okay. Na mmepewa sasa mpelelezi ambaye mtakuwa naye kwa ajili ya kufuatilia kesi hiyo pale popo.
Hapana, hatujapewa chochote, ni hiyo tu tulipewa. Tukaambiwa mkiweza kutembea kwenye vyombo vya media mtapata msaada. Ni hivyo tu walivyoongea.
Kwa hiyo askari polisi baada ya kuandikieni hii RB wakawaambia ni basi imeishia hapo.
Hakutupa tena ushirikiano wowote kabisa, hajatupa. Na hichi kitu kinanisikitisha kwa sababu kana kwamba angetupa ushirikiano siku zile za mwanzo wakati simu zinapatikana, najua tungempata ndugu yetu. Aiza hata awe amekufa, ili mradi tujue yupo au kafa. Akifa mtu unazika unasahau. Ni tofauti na sasa hivi unapata maumivu, hujui huyu mtu yuko wapi. Ndio.
Unakumbuka mara ya siku ya tukio alikuwa amevaje?
Yaani alivyotoka mimi nilikuwa nimeenda dukani sijajua kavaa nguo gani. Ila kwenye kuangalia kwenye nguo zake kuna t-shirt ambalo sijaliona la mistari stari na orange na weupe weupe mistari. Nahisi na jinzi na sandals za naniliu za mikanda.
Yeah, okay, pengine yukoje kimuonekano? Unajua pengine anaweza akawa watu, unajua mazingira ambayo hatujui yuko wapi na watu wako maeneo mbalimbali. Hasa kujua labda pengine sehemu alipo watu wameshakuwa kuona, mbona tulimuona kama siku ile hivi na hivi. Tunaweza kupata picha yake. Ya mamake huwezi kujua watu. Mtazamaji wa Global TV Online, mtu anayezungumziwa kwamba amepotea katika mazingira hayo ya kutatanisha ni huyu hapa. Nani jina lake anaitwa?
Anaitwa Francis Clemens.
Kama unaweza kumuona hapa, Bwana Francis, huyu ndiye anayetajwa kwamba amepotea katika mazingira hayo ya kutatanisha kidogo. Na hadi sasa hawajui wapi alipo, na wameenda kama ulivyosikia, wameenda polisi kutoa taarifa na majibu ya askari yamekuwa kama ambavyo umeweza kuwasikia wao wenyewe hapa. Naam, sasa pengine nitoe nafasi sasa Kwa hapo dada, pengine ujaribu kuzungumza na Watanzania. Unajua sisi Watanzania ni tuna upendo na ni bora mmefika tu hapa kwenye vyombo vya habari kama hivi, watu wanatazama, watu wengi sana ambao wanatazama media kama hivi, hasa Global TV Online. Kwa hiyo pengine wanaweza wakapata msaada wote, na uambie pia kwamba kama watapata labda kumuona mahali popote watu wasiliane nanyi kwa njia ipi, mawasiliano yenu bwana, tulimuona mahali fulani bwana hivi na hivi na hivi, pengine. Karibu.
Asante. Mimi naitwa Beatrice, ni dada wa mdogo wa huyu mvulana ambaye amepotea. Msaada wangu ni kunitafutia. Msaada wangu mimi atakapoonekana popote, tunaombeni jamani, maana kama kuhangaika kutafuta, tumetafuta bila mafanikio. Popote atakapoonekana, tuombeni msaada wenu. Mtupigie simu, namba yangu mwenyewe ni 0713697671. Watanzania wenzangu, naombeni tupendane, tuonyeshe ushirikiano kumpata mdogo wangu, kwa sababu sidhani kama anaweza akawa na tatizo lolote na binadamu wa aina yoyote. Naombeni msaada wenu. Ni hilo tu ndugu mtangazaji.
Maisha haya ninapita tu, hali ya sasa ni kwa muda tu, ushindi wangu.
Mtazamaji wa Global TV Online, tumewasikia wahusika wakizungumzia kuhusiana na kupotea kwa ndugu yao Bwana Francis ambaye leo hii ni siku mazingira ambayo ni ya kutatanisha kabisa. Nafikiri nimemwona ni kijana mdogo tu kiumri kama ambavyo mmeweza kumuona, amepotea katika mazingira ambayo yameelezwa hapa na mkewe pamoja na dadake. Kwa hiyo kama kumewahi kumuona mahali popote pale ndani siku hizi karibuni, ama kuwa na taarifa zozote zile kuhusiana na mtu huyu, tafadhali jaribu kuwasiliana na mhusika kwa namba ambazo amezitaja hapa, lakini vile vile unaweza kutoa taarifa katika kituo chochote cha polisi kilicho karibu nawe. Naam, naitwa Brighton Masalu. Hivyo tulikuwa na mazungumzo maalum kabisa na dada hawa katika habari hii ya kijamii ambayo imetufikia hapa ofisini kwetu kwamba wamepotewa na ndugu yao. Mmoja ni amepotewa na mume wake, lakini mwingine amepotewa na mdogo wake kwa maana ya kakake, wametoka naye tumbo moja kabisa. Na kama alivyosema, Watanzania tunapendana, Watanzania ni wamoja, tupeane ushirikiano kuhakikisha kwamba kama ukimwona mtu huyu kwa mazingira ambayo unadhani kama mazingira haya si ya kawaida, jaribu kutoa mawasiliano kama kwa namba ambazo wamekutajia au husika. Hadi kipindi kingine, naitwa Brighton Masalu. Tafadhali endelea kuwa pamoja nasi Global TV Online.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa. Eh?
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra, Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Desemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.
Global Online TV, kiteknolojia, kisasa, kidigitali. Habari utapata, interview za kijanja, vijimambo, vistori, vibweka vya mastaa. Usisahau breaking news hapa.